Sauli anatoka safari, anaenda kutafuta nini? Punda. Akili, mawazo, nguvu alizonazo ilikuwa ni kuzitumia ili kupata nini? Punda. Haleluya. Vile vile ndivyo ambavyo wanadamu wengi tuko hapa. Umesoma, nguvu ulionayo, vyeti ulivyo navyo, CV ulizonazo, unatamani kuzitumia vizuri ili kuhakikisha unapata nini? Kazi nzuri. Vile ulivyo navyo, CV ulionayo, unatamani kuitumia vizuri ili uwe na ndoa nzuri. CV ulionayo, unatamani kuitumia vizuri ili watoto wako waige mfano wako. Unanielewa hujanielewa? Na yeye alikuwa na nguvu ya kutaka kutafuta nini? Punda waonekane. Vile ambavyo wewe unavyotamani vitu fulani vionekane kwenye maisha yako, lakini vikawa ni nini? Ni vigumu. Kwa nini vilikuwa punda hawapatikani? Kwa sababu Mungu alikuwa na mpango mwingine na Sauli naye alikuwa na mpango mwingine. Kuna mpango uko nao, inawezekana ni wako tu, Mungu bado hajapanga wa kwake. Sasa lazima kwanza akubadilishe uingie kwenye mfumo wake ili uanze kutembea vile ambavyo yeye anataka. So maombi haya ya mabadiliko yamebeba uwezo wa kubadilisha mindset yako, ya kubadilisha mtazamo wako ulionao wa kibinadamu ambao hauko kwenye mapenzi ya Mungu, mtazamo wako wa kibinadamu ambao yamkini umeletwa na mashetani, mtazamo wako wa kibinadamu ambao yamkini umeletwa na mazingira. Mungu anataka aubadilishe ili utembee kwenye mtazamo wake, mahali ambapo ukitembea kwenye mtazamo wake utaanza kuwa na uwezo wa kumtukuza Mungu na kumsifu Mungu, lakini pia utasababisha wanaokuzunguka wamsifu Mungu ambaye wewe unamwabudu na kumtukuza.